Sasa season imeisha na umeangalia from August up to May, imeisha venye iliisha. But apart from that, nataka uniambie hii timu yako yenyewe umeifeel aje? Kwanza tukianza swali ya kwanza, which is the most memorable moment ambayo ilikuwa exciting, maybe exciting sana kwako hii season kama fan wa Arsenal?
Okay, mimi kama Vinicius, kama fan wa Arsenal, naweza sema the most excited moment ilikuwa game yetu Arsenal versus Man City, whereby I think to Arteta alimake history scoring Man City 5. It was something, yani inakuwa ngumu sana kwa hizi teams zingine. And kwa hiyo siku ukiangalia Lewis-Skelly walikuwa na grudge a bit na Haaland. Juu kuna time before tucheze hiyo game kwanza Haaland aliambia Arteta that you need to stay humble hapo nyuma. After hapo Haaland akauliza Lewis-Skelly, "We ni nani?" before hiyo game. So hiyo game ilifika and I think tulijibu hizo maswali zote. Lewis-Skelly aliscore, akacelebrate kama Haaland. Haya, tulifunga, tulimpiga tano 5-1, tukawaambia wa stay humble. Actually tulifurahia. It was a beautiful thing, yani ilikuwa mzuri kwa mafans. Yeah.
Directly from that, ni moment gani ambayo ilikuwa your saddest hii season kama fan wa Arsenal?
Saddest moment naweza sema there's a time tulikuwa tunacheza game with the Fulham and ukikumbuka tulikuwa na Magalhaes, hiyo ndio siku yenye Magalhaes alipata injury and Bukayo was back. So tulikuwa tunajiuliza kwani is a shift, is a doctor a bed shift, hospital shift, whereby Magalhaes alikuwa amepata injury hiyo siku. And remember hiyo siku tulikuwa tunacheza hiyo match, then next match tunakutana na Real Madrid, whereby tulikuwa tunaogopa Real Madrid without Magalhaes, defenders kuwa poa. So Magalhaes alipata injury hiyo siku and on that day Bukayo alikuwa amerudi, first day yake kurudi. So to us we were to feel happy juu ya, I mean, juu ya Bukayo kurudi, but kibahati mbaya Magalhaes akapata nini, so tuliumia. Sasa tulisema tulikosea Mungu wapi? Juu tulikuwa tuna expect sasa now we are full squad and we are going to carry this Champions League. Bahati mbaya Magalhaes akaenda, ilituumiza sana.
Player of the season Arsenal ni nani?
Player of the season naweza sema ni mchele Declan Rice mwenyewe. Actually the man alikumbuka for the last two seasons amekuwa akiperform, hakuwa amekumbuka pesa yenye alinunuliwa nayo, but this season alijua tulitoa pesa mingi and this season ameperform, actually ame overperform. Yeah, naweza sema he deserve. Yeah.
Hey, kama player of the season. Who is your worst player of the season Arsenal?
Sterling. Worst player of the season is Sterling and I thank God season imeisha. Ushai kubeba mzigo yenye umekaa nayo lakini inakuumiza roho. Sterling ameenda. Tumebaki kama tuko na nafuu. Ameenda. That's the worst, yani Sterling. Yeah, ni Sterling.
Arsenal imefunga bao mob sana hii season. Ni gani unaona li carry the day kama your goal of the season?
Goal of the season still naweza rudi kwa Declan Rice. Ukikumbuka game yetu na Newcastle, it was a long range goal whereby tulikuwa, unajua Newcastle naweza sema wanatusumbuanga, but naweza ipata Declan Rice because ukiangalia hiyo game ilikuwa tough, but hiyo score yake it was a long range goal. Yeah, Declan Rice, yeah.
Pia pale nimeona Raya amepiga save sana hii season. Na amepiga mingi. Ni gani constant kwako?
Save ya Raya naweza sema ukiangalia game yetu Arsenal between Manchester, there's this kuna bao ya Bruno yenye alishoot out of 18 whereby ilikuwa like a goal, but aliruka sana akaishika. So to that one naweza sema because pia hao ni maadui, alitusaidia.
Most overrated player Arsenal hii season alikuwa nani?
Sorry?
The most overrated player Arsenal hii season alikuwa nani?
Naweza sema ni Havertz because Havertz ukiangalia most of people wana believe kwa Havertz, but some few wanaona like deserve kuwa, yani kuwa Arsenal. Kuna wenye wanaona like ukiambia mtu but mi sipendi, kama wewe ni fan wa Arsenal na uambie mtu mi sipendi Havertz, atakwambia, "Bro, we ni kama we si fan wa Arsenal."
Hujui ball, wanasemanga hujui ball.
So, yeah, so mi naweza sema ni Havertz. Yeah.
Na who is the most underrated player hapo Arsenal?
Underrated player nitasema most of people, okay, to me personally naweza sema ni Thomas Partey because Thomas Partey, unajua ukiangalia game yake by the way, he plays better, but watu waoni.
Unaona, mtu ataongea about Bukayo, Saliba and Magalhaes, unaona. But Thomas Partey akiwa katikati kwa mid, actually wanasamisha hapo peke yake. But few ndio huwa wanaona, unaona. Some wanasema ati without Thomas Partey we can still perform, but I don't think so. Yeah.
The worst referee decision yenye imekuuma sana hii msimu?
Chris, anaitwa Chris. It was a game against Brighton whereby, okay, alikuwa amepatia Declan Rice, yeah, it was Declan Rice red card. Ilikuwa okay, Rice alicheza vibaya. Hii situation ilikuwa hivi, Rice alicheza vibaya, alichezea Joel, it was a defender from Brighton. Alicheza vibaya whereby akapewa yellow. So in the process ya Joel kuweka kurusha ball hivi kuweka, kumbe alisongesha mbele instead ya kuweka nyuma penye injury imetokea. Rice akashoot hiyo ball, akakick ball. Joel akampiga. So sisi tulikuwa tuna expect Chris referee apatie Joel yellow ama red, kumbe ni sisi ndio tulikuwa tunapewa. So I think hapo haikuwa fair kwa yeah.
Okay. Kuna hii the toughest opponent ambao Arsenal imeface hii season ni nani?
Newcastle. Newcastle ukiangalia ni kura Newcastle ni kama unakutana umewekewa block hivi na wanataka upite. Remember Newcastle imetutoa Carabao, Newcastle imetutoa FA, tumeplay na Newcastle four times this season. And out of four tumewin one win. The remaining ones wametupiga zote. So kutana na Newcastle kwa Arsenal inakuanga mlima. Whereby hata hii nashangaa, hii ya juzi nashangaa tuliscore aje. Yeah.
Then tukimalizia hii story yenye unasikia Bruno anataka kutoka Manchester aende kwa Waarabu. What's your take on it?
Bruno naomba, okay. Unajua Bruno kwanza, okay, Bruno anajua kucheza. And Bruno by now ukiangalia Manchester, situation ya Manchester, adeserve kukap. Actually is a qualified player mwenye anaweza toka hapo peke yake. Mwenye ni team anaweza negotiate na hata kama ni shilingi moja wanaweza patia Manchester. But talking about a lot of money kupea Manchester ni ngumu to Bruno. Mtu venye yule is a serious player, by the way. Ukiangalia out of Manchester is the only serious player mwenye unaweza sema somehow is serious. But I think nimesikia they want to buy another player in which I think somehow kama ni mzuri they need to keep Bruno because the only player mwenye tunaweza sema is a bit serious kidogo kwa uwanja. Kama all players are not serious. So Bruno aende tu Saudi Arabia and I think itafanya next season nikikuja ni feel more happier. Unajua hizi ni happiness zote. Ukiniambia mtu kama Højlund atoke hapo, hiyo ni kama unapoteza happiness yangu. Bruno ndiye akitoka, juu Bruno ndiye alikuwa nini star hapo, na akitoka kumaanisha hiyo timu imekufa. Yeah.